Congratulations kwa ushindi.
Thank you very much. Thank you.
Kamote yeye atakuwa anatafsiriwa hapa na mtafasiri kwa sababu lugha anazungumza ni Kifaransa. Hongera sana kwa ushindi. Mechi ya kwanza umepata alama 3 nyumbani na magoli 3. Umeridhika vipi na kikosi chako hii leo?
Félicitations, votre premier match, vous avez gagné 3 buts et 3 points. Vous êtes satisfait comment vous avez joué aujourd'hui avec votre joueur?
Oui, je suis très satisfait pour mes joueurs. Il y a eu des bonnes choses et des moins bonnes. Et qu'à cela ne tienne, nous, on va s'appuyer sur les bonnes choses et travailler ce qui n'a pas été aujourd'hui. Je suis content pour eux. Ils ont bien travaillé pendant 3 semaines. Et j'espère maintenant corriger tout ce qui n'a pas été aujourd'hui pour essayer de faire mieux un match parfait le prochain match.
Nimefurahi sana na ushindi wa mchezo wa leo. Nimefurahi pia namna wachezaji wangu wamecheza, lakini pia kwa changamoto na mapungufu yaliyojitokeza nitaenda kufanyia kazi. Unajua kwamba mimi nilipata wiki 3 za maandalizi, hivyo bado tunaendelea kuijenga timu. Wapi tulikosea tutafanyia kazi ili mchezo unaofuata tuwe bora zaidi.
Eneo la kiungo, wachezaji wako walishikwa kwa wakati fulani na vijana hawa wa Fountain. Unaenda kufanya vipi marekebisho katika eneo hilo?
Au milieu, il y avait les problèmes quand les matchs étaient commencés. Les joueurs de Fountain Gate, tout le temps, ils jouaient beaucoup aussi. Est-ce que tu as vu ça? Tu peux travailler à ça aussi?
Bien sûr, bien sûr que oui. J'ai dit il y a eu des bonnes choses et des moins bonnes choses. On manquait aussi des joueurs au milieu de terrain, des joueurs importants qui n'ont pas joué aujourd'hui, à savoir Draman, Kambo et Kaeke. Et j'espère les revoir au prochain match, mais ce n'est pas une raison pour ça. Mais en deuxième période, on a rectifié les tirs avec ce qu'on a en main. Et j'espère qu'il y a quand même beaucoup de choses à faire, beaucoup de choses à travailler parce que l'équipe n'est pas encore parfaite.
Ni kweli kulikuwa na changamoto katika eneo la kati, lakini pia tumefanyia kazi, na hata hivyo wachezaji wangu muhimu wawili ambao wanacheza nafasi ya katikati, Keyekeh pamoja na Draman Kambu hawakuwepo katika mchezo wa leo. Hivyo na imani kuelekea mchezo ujao wanaweza kuwa sawa, lakini ni vile vile kwamba bado tunaendelea kuijenga timu, hatujakamilisha maandalizi yetu. Kuelekea mchezo ujao tutakuwa imara zaidi na tutakuwa na mchezo bora.
Nikushukuru sana.
Congratulations. Siku mwema.
Coach, hongera kwa mchezo mzuri, lakini umepoteza dhidi ya ndugu zenu wa Singida Black Stars. Kipindi cha kwanza wachezaji wako waliweza kucheza vizuri licha ya Singida kuongoza kwa bao moja, na kipindi cha pili vile vile mkaushika mchezo kwa wakati fulani, lakini dakika za mwisho hizi mmeonekana kupoteana na kuruhusu magoli mengine mawili. Changamoto ilikuwa ni nini hapo, coach?
Jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba kama kila mmoja alivyojionea, game imekuwa nzuri. Kama nilivyosema awali, game itakuwa nzuri baada ya kupoteza mchezo, lakini game imekuwa nzuri, kila yenye ushindani. Nadhani umeona usajili wa Singida. Kama nilivyosema awali, Fountain Gate hatuna usajili wa aina yoyote. Wachezaji wetu wa karibu watano sita wameondoka kwenye timu pia, lakini bado tumeweza kupandisha vijana ambao nadhani nimejionea mwenyewe wameweza kuleta ushindani mzuri, lakini kikubwa ni kwamba game imekuwa nzuri, game yenye ushindani, ukiondoa tu makosa madogo madogo ambayo wamefanya wachezaji wangu ndio wameweza kukosa goal. First half tumecheza vizuri, tukaruhusu goli moja ambalo pia tumefanya uzembe, na goli la pili tena second half tumefanya uzembe, tukaruhusu goli la pili pia ni uzembe tu, lakini otherwise ilikuwa ni mechi moja nzuri ukiondoa hizi mistake ambazo tumezifanya.